Kuishi kwa mazoea bila kutumia chandarua na kutokupima ni miongoni mwa sababu za kuendeleza kuwepo ugonjwa wa malaria unaoathiri zaidi watoto katika manispaa ya Tabora. Akizungumza na CGFM katika makala maalumu ya siku ya maadhimisho ya malaria duniani, mratibu wa malaria katika halmashauri ya manispaa Tabora, Devota Msele, amesema wananchi bado wanaishi kwa mazoea, hali inayosababisha watoto kuendelea kuathirika na ugonjwa huo.
Kundi kubwa ambalo linaathirika sana ni watoto chini ya miaka 5, kutokana na wanakuwa bado wanategemea kinga waliozaliwa nao na wa mama zao. Pia uelewa wa jamii kuhusiana na matumizi sahihi ya vyandarua, kwamba mtu unakuta chandarua anacho akitumii, lakini unakuta mwingine kuna madimbu yametuama yanasababisha mbu wale wanazaliana. Pia watu wengine wakipata malaria.
Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tabora Kitete imekabidhiwa msaada wa bidhaa mbalimbali na kanisa la Tanzania Assembly of God TAG penye thamani ya shilingi 500,000. Akikabidhi bidhaa hizo, mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Kitete, Mchungaji Paul Mivukie, amesema msaada huo ni sadaka kutoka kwa waumini kuadhimisha miaka 10 ya mavuno na miaka 80 ya kuwepo wa kanisa la Tanzania Assembly of God.
Kumsaidia mtoto mmoja awe salama, inawezekana tunamuokoa rais wa kesho, mbunge wa kesho, au mfanyabiashara wa kesho, au mshirika wetu wa kesho, au askofu wa kesho.
Na katika habari za kimataifa, serikali ya Sri Lanka imekiri kuwepo kwa udhaifu mkubwa katika upashaji habari za kipelelezi kabla ya mlipuko wa mabomu siku ya Pasaka iliyoua watu 359 na kujeruhi wengine 500. Bunge la Sri Lanka limeeleza kuwa tahadhari iliyotolewa na idara ya usalama ya India mwanzoni mwa mwezi huu kuhusiana na mashambulizi hayo haikufanywa kazi na vyombo vya usalama vya nchi hiyo. Rais wa Sri Lanka Maithripala Sirisena, kufuatia uzembe huo, amewafukuza kazi waziri wa ulinzi na mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo. Usikose kusikiliza uchambuzi wa habari kwa kina kutoka hapa CGFM itakapotimia saa 10 kamili jioni. Mimi ni Najat Omar.